Kila sababu ya kusimama kimasoma, sijui kupigana mwili wangu wa mapenzi dia.
Anaitwa Mbosso Khan Mbosso Mshedede, Muhindi wa Kusini, amempata mtaalamu wa mapenzi. Ukisikiliza ngoma hizi za Mbosso jamani, unaweza ukaanza kushawishika kuingia kwenye mahusiano kama haupo ndani ya mahusiano. Unaweza ukaanza kushawishika kuingia ndani ya mahusiano, alafu ukiingia tu pap, unakaribishwa na Mario, anaanza kukuambia inatosha. Matukio utakayokutana nayo ndani ya mahusiano humo, basi lazima ukimbie, unatoka nduki tena. Mbosso anakushawishi, ukiingia tu unakutana na Mario, anakuambia mambo yaliyoko humu jamani sivyo ambavyo ulikuwa unafikiria. Humu ni matukio tu, unapigwa matukio mpaka unakimbia ndani ya mahusiano. Mbosso Khan ameachia ngoma yake mpya, ni video ya ngoma yake mpya, ngoma ilitoka, ni track nambari 1 kutoka kwenye albamu yake ya DOL au Definition of Love. Kuna watu wanapata wataalamu wa mapenzi, alafu kuna watu wanapata wataalamu wa mambo, alafu kuna wanaopata mabomu ya machozi. Yaani unaenda kwa mtu unajua huyu ni mtaalamu wako wa mapenzi, kumbe ni bomu la machozi, kutwa ni kulia. Kwa hiyo nawasihi, unapokuwa unachagua mtu wa kuwa naye kwenye mahusiano, jitahidi kidogo unazingatia vigezo na masharti. Sio tu unamchagua mtu kwa sababu eti ni handsome sana, sio unamchagua mtu kwa sababu sijui ni mrefu sana, sio unamchagua mtu kwa sababu sijui ni mfupi sana. Angalia mtu ambaye unampenda na yeye pia akupende. Sio unampenda tu yeye alafu wewe hakupendi. So mchague mtu ambaye unampenda naye anakupenda, mnashibana, mnaelewana, ni marafiki na kuwa ndani ya ubazito. Atakuwa ni mtaalamu wako wa mapenzi. Mbosso Khan kapata mtaalamu wake wa mapenzi. Ushawahi kupenda mpaka unatamani kwenda kutoa ushuhuda. Ebane, mzigo unaitwa Mtaalam, ni track nambari 1 kutoka kwenye album ya Mbosso Khan, Definition of Love, au kifupi unaweza kuita DOL. Video yake imetoka leo hii Julai 19 ya mwaka 2021, bonge moja la kichupa. Video imeongozwa na director Kenny as normal as usual kutoka Zoom Extra. Nimependa location zote, mtu ambaye amehusika kwenye location, nimependa zote kali na naona zote ni outdoor, lakini pia nimependa dressing codes, mavazi. Mtu ambaye amehusika kwenye mavazi ameua kupita maelezo. Makeup artist, makeup imekaa mahali pake, sio kali sana, sio haiumizi macho sana, haimtoi mtu kwenye uhalisia sana. Kuna video moja Mbosso alifanya, siwezi kuitaja, alipakwa makeup fulani nyingi sana, yeye ni mweupe, yeye ni mweusi I mean, alafu akapakwa makeup ikawa inamuonyesha na rangi nyeupe sana, akawa kama mdada, so aliharibika kiukweli. Lakini naona makeup artist katika hii video ametenda kazi yake vizuri. I don't know, kwa maoni yangu mimi naona ametenda kazi yake vizuri. Mbosso ana uhalisia, rangi yake ni nzuri, amepakwa makeup fulani inayoendana na rangi yake, lakini pia video vixen amepakwa makeup inayoendana na rangi yake. Kitu kingine ambacho nimekipenda zaidi ni baada ya kuona video vixen na Mbosso urefu wao unataka kulingana, yani unakaribiana hivi. Mbosso ni mrefu kuliko video vixen. Unajua Mbosso kidogo kimo chake ni kifupi, so mara nyingi amekuwa akipata ma video vixen ambao ni warefu sana, lakini humu unaona video vixen ni mfupi, so anaendana na Mbosso Khan Mbosso Mshedede. Kwenye video nyingine video vixen ili apigwe busu lazima kidogo ainame yeye, lakini humu Mbosso ndo anainama mpaka raha. So nimependa sana Mbosso kampata mtaalamu wake wa mapenzi. Mwamba na maneno huyu anakuambia kwamba una kila sababu ya kusimama kimasomaso. Mungu kweli wa ajabu kanionyesha kwa yangu macho, chukua zangu soabu, mimi nibaki na dhambi zako. We. Jamani, kuna watu wanapenda au ni kuigiziana tu? Mbosso amegeuka Muhindi. Anasema chukua zangu soabu, mimi nibaki na dhambi zako, unishikishe adabu, mida ya kulala nitokwe jasho. Mimi sijui kupigana, mwili wangu wa mapenzi dia, tusipende kugombana, mimi ni mwepesi sana kulialia, si kujibanabana, raha ya penzi kujiachia, wako mahututi mama, nimekufa nimejifia. Nalambishwa asali kwenye mzinga wa nyuki, tam ni hatari. Nalambishwa asali, nachezeshwa buzuki, dudu chalichali. Jamani. So Mbosso Khan kampata mtaalamu wa mapenzi, alafu hapo inakuja ile chorus, alafu anakuambia kwamba mimi ni Mtanzania wa halali, ila chembe chembe za India. Mungu kaninyima ufahari, ila kwa huba anajisifia. Sitakuonga magari, ila mahaba utasazia. Penzi kachumbari kwa ugali na pilipili ya kuchagia. Nikuite nani mama? Majina yote nishayamaliza. Wangu wa ubani umeweza kunituliza. Mambo ya chumbani yani nalala huku napulizwa. Penzi zito tani napewa raha kupitiliza. Ama kwa hakika Mbosso Khan kampata Mtaalam wa mapenzi. Muombe Mungu sana akupe mtaalamu wa mapenzi, ila asikupe bomu la machozi kila kukicha utakuwa unalia, utakuwa unalizwa. Jamani, as normal as usual, siwezi kuondoka hivi hivi. Naomba nisome maoni ya watu wawili watatu kuhusiana na video ya wimbo huo wa Mtaalam kutoka kwake Mbosso Khan Mbosso Mshedede, Mwindi wa Kusini. Huyu naweza kusema ni miongoni mwa wasanii wachache sana kutokea hapa East Africa ambao wanajua kuyaimba na kuyasifia mapenzi. Anaweza kukushawishi kuingia kwenye mahusiano, ukajua mahusiano jamani, nikiingia huko nitadekezwa, nitafanywa nini, nitakandwa, sijui nitafanya nini, alafu utakachokikuta huko utakimbia, utatoka nduki. Ukiingia tu nakaribishwa na Mario anakutoa nduki ndani ya mahusiano. Naomba nisome maoni ya watu wawili watatu kuhusiana na video ya wimbo huo wa Mtaalam wa kwake Mbosso Khan Mbosso Mshedede. Naomba nianze na huyu anaitwa Captain Calypso Kevin, anasema kwamba jamani, Mbosso Khan ananikosha. Sawa, anaitwa Neinani huyu anasema kwamba Mbosso song is always lit, akaka emoji ya moto na lambishwa asali. Asante sana. Anaitwa nani huyu anasema kwamba jamani, Mbosso my favorite, wa Kenya pia tuko ndani. Haya, anaitwa Alex Yasin anasema kwamba kali kama kawaida, Mbosso king of love music, kwamba ni mfalme wa ngoma hizi za mapenzi. Anaitwa Richard Musyoka anasema kwamba Mbosso can never competing with anyone, always yuko kwenye ligi yake. Anaitwa nani huyu? Nimo anasema kwamba it's Mbosso mtaalamu wa mapenzi tena fundi wa utunzi. Jamani, anaitwa nani huyu? Anasema kwamba Mbosso Khan ni mwanaume ambaye huwa wafelishi kabisa watu wake. Anaitwa Official Mkali anasema kwamba unyama mwingi sana, niko na Rolls Royce yangu hapa naisikiliza kwa uzuri kabisa. Anaitwa Jen nani huyu? Anasema kwamba wale Mbosso jamani, naomba tujuane hapa. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba aliandika sijui lugha gani, sijui ni Kihindi, hadi kuna Wahindi wamekuja hapa jamani. Mbosso Khan kawakosha mpaka Wahindi wanakuja hapa baada ya kusikia kuna sound ya mziki wao. Anaitwa nani huyu? Wanjala anasema kwamba wow, king of Swahili love music, such decent music, much love from Madrid. Anatokea Madrid. Ila anaelewa mambo ya nimempata mtaalamu, nimempata. Jamani, naomba nisome maoni ya mtu wa mwisho kabisa. Anaitwa nani huyu? Maira anasema kwamba like it a lot, I used kusikia lyrics ya nyimbo hii. Finally I get it. Mbosso nakupenda sana, much love from Rwanda. In short, watu wengi wamependa sana video ya ngoma hii inayoitwa Mtaalam kutoka kwake Mbosso Khan Mbosso Mshedede. Ama kwa hakika ukimpata mtaalamu wako wa mapenzi, basi wewe kwako mambo ya kulialia yanakuwa kidogo yamepungua. Maoni yako sasa ni yapi kuhusiana na video ya ngoma hii ya Mtaalam kutoka kwake Mbosso Khan Mbosso Mshedede? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.